Piga kelele. Wewe ulinyamaza. Nimekuta umenyamaza. Unapiga kelele za nini? Nyamala. Sikuntulo. Sikuntulo.
Mama, nimemuona mtoto mdogo katua, alafu kageuka kuwa kuku. Lamtee kapita kamchukua yule kuku. Huoni kama itakuwa hatari?
Hapana mwanangu. Tabia za umbea mimi nilikukataza. Kwa hiyo sasa hivi ushaanza kunidanganya mimi mama yako. Ushaanza kunidanganya sasa. Ushaikuona wapi mtu kugeuka kuwa kuku? Eh? Na mambo ya watu wewe nakuhusu.
Mama.
Wewe ni kama mji wenyewe umeshabadilika. Eh? Nilikukataza tabia za umbea.
Ah, bwana mimi mama naenda kwa Lamtee.
Nenda.
Najua kama uliniona na ukatoka hapo ukaenda kumwambia mama yako, na sasa hivi unaenda kumwambia aliyoniokota. Kwa hilo kosa nataka nikupe adhabu kali sana.
Samahani, sikujua kwamba nilikuwa nakosea. Naomba unisamehe. Sirudii tena.
Hata hivyo wenyewe nimekusamehe. Ningekuwa sijakusamehe ningekuua. Ndio maana nakwambia nataka nikupe adhabu kidogo tu.
Wewe mzee.
Woza. Woza man.
Nawe kubeba jidada jitu zima hivyo shida nini ndugu yangu?
Wewe mbona unaota mchana? Wewe mbona unaota mchana? Yaani wewe utaona msiwei. Huu ni mjogoo. Huu mjogoo nimekuta pale uwanjani. Nilikuwa ninapita. Hiyo sijinyatia ni unadibawa. Ili mmeliiba. Lydia. Wewe umbea kweli mwenzangu, wewe ni mbea ila hapo umezidi. Hii ni kuku tena ni ya kiume. Uone upanga hapo kichwani.
Wewe mzee, nilichogundua hujaacha tabia yako. Ushaanza kunyenzea watoto wa watu eh?
Wewe unaota Lydia tena usichokijua. Uweze kuta kuvalisha vijo hapo watakupa kanali plastiki. Watakucheka. Wewe ni mbea. Tena wewe utaliwa bodo. Wewe uweza kuona kupiga mtu. Haki ya Mungu, wewe ni mbea.
Lamte, kwa hapo unaona umebeba kuku. Eh?
Wewe Lydia, kama hujafumaniwa basi uko unakwenda unavuta mwanaume wa mtu, kuwa makini. Unalopoka, walopoka pesa. Leo waliwa wewe mwenyewe. Leo utaliwa Lydia. Aka katoto. Hili si jogoo lina upanga. Ino nguku. Sipata uwanja hadi. Na haji hani unaibula wewe uwanja. Ni unaidondola.
Mama kweli ukistaajabu ya
Haya wewe unaogopa nini? Hii si nkuku tena jogoo huoni hapo juu kichwani. Ana viupanga upanga.
Ni nani kakutuma unipige?
Dogo, mimi hata sikuogopi. Tupo wenyewe hapa, naweza nikakupiga hata makofi.
Unaweza kunipiga makofi? Hujui mimi ni nani?
Sijui wewe ni nani. Mimi nakuona mchumba kama mchumba wengine.
Mimi ni mtoto wa mzimu.
Mzimu?
Ndiyo. Ninaweza kukupiga bila kukugusa. Ngoja nikuonyeshe.
Wa kiumbe. Hem, njoo hapa. Wewe baba ni ngome yangu.
Hii si njia. Mbona watu wengine wanapita?
Wewe mbona kifaranga wakatiza katiza?
Kama una jambo la maana sema, kama una ujinga wako niache niondoke.
Na jambo la maana kwambia.
Ongea.
Saula wewe.
Si Sauli.
Saula.
Si Sauli. Jiangalie, unaweza ukasaula wewe kuliko mimi.
Saula, narudia mara pili. Saula.
Si Sauli.
Jiangalie nitakuja kumwaga ubongo wewe.
Jaribu kama mwanaume kweli. Haya sasa, una Saula au nkumwage ubongo?
Kwani yule dogo vipi yule? Ananizingua katika himaya yangu. Ngoja sasa nitachokifanya. Nikifika pale, nitamgeuza shati na nitamwaga ubongo.
Haya sasa, geuza shati lako alafu nifyatue ubongo.
Mwenzako mimi napenda kutania sana dada kama nyinyi. Mwenzako mimi napenda kutania sana.
Kama ulikuwa unatania, nataka nikupe sharti moja. Uende porini ukamuue mtu.
Alafu mimi hizo ni kazi zangu alafu. Virobo nzima ananijua kama napenda kuua. Nenda sasa hivi au baadaye?
Nenda sasa hivi.
Nikifika kule sitamwangalia, nitamwaga ubongo, utumbo, kila kitu. Na sitamwangalia ni nani.
Haya.
We binti. We binti. Bila shaka nadhani wewe ndio nikutana ile siku kakangu amekubeba. Na mpaka leo zishapita siku 3 sijamuona ndugu yangu. Unaweza ukaniambia ndugu yangu yuko wapi? Nadhani naongea na wewe kistaarabu sana. Naomba tu uniambie ndugu yangu alipo.
Ni kweli ndugu yako ile siku alinibeba. Na akizani mimi ni jogoo, kumbe mimi ni jini. Akizani mimi ni jogoo au upanga, kumbe mimi ni jini. Nimekuja duniani kulipiza kisasi kwa baba yangu. Nimekuja duniani nimejigeuza kuku ili niwapime binadamu wana tamaa au hawana tamaa. Na nikajua kakako ana tamaa.
Kwa hiyo kakaangu yuko wapi?
Kakako nimemficha sehemu na huwezi kumuona tena. Na maanisha nimemuiba kama yeye alivyoniiba.
Wewe mtoto nadhani analetea mazoea eh? Mimi naongea jambo.
Mwili wangu haujawahi kuchomwa na kisu, viwembe wala mwiba. Sasa ukiendelea kunitishia na wewe nitakuweka kwenye kule nilipomweka kakaako. Wewe nani kakupa ruksa ya kunitishia kunipiga?
Nataka kukupiga kwa sababu mimi naongea jambo la muhimu, afu unajibu unavyojisikia.
Mimi nimekupa majibu kama wewe ulivyoniuliza swali lako. Au unataka ningekuongopea ndo uamini? Ungesubutu kunipiga ningekuweka kule ulipomweka kakaako. Ukijaribu tena kunitishia au kunipiga nitakuua.
Ah, nipo tu hapa site hapa na cheki cheki mambo yangu vizuri. Nitakuja. Ah, lazima nije, lazima nije. Siwezi kuacha kutokuja, haiwezekani kabisa yani. Lazima.
Baba, unanikumbuka mimi?
Hivyo mtoto una adabu kweli? Yaani unaniita tu baba, hujui ni baba yako sio baba yako, hakuna salamu, hakuna nini. Haya, una shida gani?
Unakumbuka kuna kipindi ulimtia mtu mimba?
Mimi?
Hivi mtoto una heshima kweli? Umri wewe wa kuzungumza masuala ya mimba unayajulia wapi? Mimi sikumbuki chochote, sijui chochote. Kwanza wewe ni mtoto wa nani?
Anaitwa Nuru.
Nuru. Nuru akona kaa hapo chini? Wewe. Nuru hana mtoto. Nuru amefariki akiwa hana mtoto. Na mimba yenyewe aliitoa. Unasemaje ni mtoto wa Nuru? Una shida, una matatizo mtoto eh?
Ndio.
Si ushakufa wewe, mimba ishatolewa.
Ulimshauri ndio kweli atoe mimba, lakini alivyokuwa anatoa majini walinichukua ndani ya ile tumbo, wakawa wananilea, najulikana kama ni mtoto wa jini.
Eti najulikana kama mtoto wa jini. Kwa hiyo wewe mtoto unataka kuniambia wewe unajua majini wewe?
Ndio, kwa sababu wamenilea.
Kwa hiyo na wewe ni jini.
Ndio.
Sikia kwambie. Kama una shida ya msaada sema mimi nitakuchukua nitakulea kama mwanangu. Kama umepotea potea njia. Lakini sio useme eti wewe ni mtoto wa jini, sijui umelelewa na majini, sijui Nuru sijui kafanya nini. Nuru hana mtoto. Unanielewa? Nuru amefariki akiwa hana mtoto hata mmoja. Wewe kama una shida unataka kusaidiwa sema tu baba naomba msaada, nisaidie maisha yangu magumu hapa mtaani.
Nimekuja duniani kulipa kisasi kwa sababu wewe ulimshauri mamangu ujinga, kwa sababu anakupenda, akakusikiliza, akatoa ile mimba alafu akapoteza maisha. Nimekuja duniani wewe kuja kukuua na wewe.
Kama una shida mimi nitakusaidia, usiniue. Na kama nimeshai kumkosea huyo Nuru au nani, naomba unisamehe. Nitakulea kama mtoto wangu, utaishi, utasoma kama watoto wengine. Wewe si ni mtoto wangu? Na kama ni mtoto wangu, basi tuweze tukazungumza tu yakaisha tu, yakaisha tu. Hii nyumba ni ya kwenu, itakuwa ya kwako. Nina vitu vingi nitakupeleka shuleni. Mimi naweza nikakulea vizuri tena hata kama wewe ni jini. Mimi nitakulea. Lakini mimi ukitaka kuniua mimi usiniue. Mimi sina dhambi yoyote.
Kama unataka nikusamee, nakupa sharti moja. Uende kaburini ukamfufue mama yangu.
Wewe mtoto, kaburini alikozikwa mtu kabisa sasa. Sasa nitaleta michanga au nitaleta kitu gani?
Kama unakataa nitakuua. Kwa sababu wewe ulimshauri mamangu ujinga. Baba sikupendi na kuchukia.
Sasa mtu kashakufa ameshaoza. Kumbe ni jini kweli?
Tulia hivyo hivyo kabla sijakumwaga ubongo.
Faisal.
Na
Umeanza lini mchezo wa kijinga?
baba.
Wewe.
Naam.
Umetoa wapi bunduki?
Kuna mtoto aliniambia nije kuua.
Uniue mimi babako.
Sikujua kama ni babangu.
Uje kuniua mimi?
Eh.
Tupa chini hiyo bastola.
Muue!
Tupa chini.
Muue haraka!
Faisal. Umesahau mimi nakununuliaga chips nini mamako hataki mimi nakuletea. Na uliniambia nikununulie mdoli wa Benz. Benz gari.